Kijana anayejulikana kwa jina la Augustino Bruno Kindole mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa kijiji cha Wangama kata ya Luhota wilaya ya Iringa mkoani Iringa, ambaye ni dereva wa gari lori aina ya FAW mali ya kampuni ya John Galt Hauliers amefariki dunia katika ajali iliyotokea Jumapili ya Julai 21, 2024 akiwa kikazi na lori hilo la mizigo nchini Kenya akitokea nchini Tanzania. Kulingana na taarifa zilizotolewa ni kwamba kampuni ya John Galt Hauliers ilisimamia utaratibu na gharama zote kuhakikisha mwili wa marehemu unatoka nchini Kenya mpaka kufika nchini Tanzania hadi nyumbani kwa wazazi wake mkoani Iringa.
Naam, ni wafanyakazi wenzake na Augustino ambao wakipeleka mwili katika gari na tayari kabisa.
Mazishi ya kijana huyo marehemu Augustino Kindole yamefanyika Julai 24, 2024 kijijini kwao katika makaburi yaliyopo katika kata ya Luhota wilaya ya Iringa mkoani Iringa.
Ili tuweze kuendelea. Niombe utulivu kwa sababu hakuna aliyetegemea kama leo tungekaa chini ya huu mti kwa sababu ya Oga, kwa kuwa hakuwa naumwa, hakuwa na tatizo. Ni elimu kwetu kwamba hii kitu haina mwenyewe. Kwa hiyo tuwe na uvumilivu, lakini wakati huo tujaribu kuheshimu.
Mkurugenzi wa kampuni ya John Galt and Phoenix Hauliers ambaye pia ni mdau wa maendeleo wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Aidan Mlawa amefika na kushiriki mazishi ya kijana dereva wake anayejulikana kwa jina la Augustino Bruno Kindole mwenye umri wa miaka 28 aliyefariki katika ajali ya gari lori mali ya kampuni hiyo iliyotokea Jumapili ya Julai 21, 2024 maeneo ya Denge-Kinango Puma Ward nchini Kenya akiwa na mzigo kutoka nchini Tanzania. Mazishi ya kijana huyo marehemu Augustino Kindole yamefanyika kijijini kwao Wangama kata ya Luhota wilaya ya Iringa mkoani Iringa, ambapo kampuni ya John Galt Hauliers chini ya uongozi wa mkurugenzi wake Aidan Mlawa ilijitoa kushughulikia na kusimamia taratibu na gharama zote za kusafirisha mwili wa marehemu mpaka kuhakikisha umefikishwa mkoani Iringa nyumbani kwa wazazi wa marehemu.
Asante akina baba, tuendelee kumalizika.
Naomba tuache njia, naomba tuache njia mwili wa marehemu Augustino Bruno Kindole ambao mbebwa na vijana wenzake. Augustino Bruno Kindole kamwe hatutamuona tena.
Namba 15 cha kutumaini sina. Namba 15 tenzi cha kutumaini sina. Wakati mwili unaingia kwenye, wakati mwili wa kijana wetu unaingia kaburini, namba 15 cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina, ila damu yake, sina wema wa kushinda, dhambi zangu kuziosha.
Akizungumza wakati wa mazishi, Aidan Mlawa amesema ameguswa na ameumizwa sana na kifo cha mfanyakazi wake aliyekuwa akimwamini mpaka kumpa kazi kwenda nchi za nje, huku akisema kuwa yeye katika kampuni yake anazingatia sana utu wa binadamu kuliko thamani za mali, ndiyo maana amejitoa kusimamia taratibu za kusafirisha mwili na mazishi kabla ya kuanza kuhangaikia mali zake.
Ndugu zangu wapendwa, mimi naitwa Aidan Mlawa, mdau wa maendeleo jimbo la Kilolo, lakini jina la biashara naitwa John Galt Hauliers Company Limited. Ni mtoto wa familia duni yenye kipato kidogo, nimelelewa kwa pipa la pombe. Haijalishi, kwa upendo wangu wa dhati, kampuni imeanzishwa mwaka 2019 mpaka leo na miaka 5, kutoka gari moja mpaka kufikia gari 300 mpaka leo. Nasema hivi kwa sababu moja ya uchungu. Katika ajenda za kutafuta, tunataka tuwe nyumbani zaidi. Madereva wangu wanafika 200 kutoka mkoa wa Iringa. Nisingependa nitoe salamu hizi kwa mtu mmoja mmoja kwa sababu na uchungu mkubwa kiasi kikubwa. Hili tukio halijawahi kutokea tangu imeanzishwa kampuni. Ni mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza kwa tukio hili, kwa sababu kazi hii tumekuwa tunamshirikisha Mungu siku hadi siku. Hatujawahi kufanya dhambi, hatujawahi kufanya ubadhirifu. Ilipotokea tu, mimi nilikuwa kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi Malawi usiku wa manane. Nikiwa kwenye kikao nilitumiwa message kwamba kuna gari imeanguka Kenya. Kweli tukio lilinichukiza sana. Nasema hivi kwa sababu ya uchungu wa moyo wa dhati. Mtoto huyu nilimpenda, Nilimpenda kutokana na yale ambayo niliyapokea kutoka mzazi wake Bruno na familia yote kwa ujumla. Sikuwa na dhambi ya kumpa kazi, lakini nilijua kitakachopatikana atalea familia, ataelea jamii, atamsaidia pia rais wetu Samia Suluhu kwa kulipa kodi na pia wananchi ambao wanamzunguka. Nasema hivi kwa sababu moja, ilipotokea tu niliongea mimi kwenye nchi za Afrika tuna ushirikiano wa kibiashara. Kule Kenya nina washirika wenzangu ambao natuma salamu hata kama sipo, ni Shaz Call. Wao wananiunga mkono kwa asilimia kubwa sana, wananipa biashara zaidi ya bilioni 2 kwa. Ilipotokea tu niliagiza Shaz Call waende serikali ya Kenya kuona utawala, tuliwasiliana kwa njia ya simu ili walao kumuokoa marehemu, lakini ilionekana haiwezekani kutokana na ajali iliyopo. Ajali eneo ambalo lilitokea ilikuwa ni mbaya mno, mbaya kupita kiasi, na kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane. Mbaya zaidi alikuwa peke yake kwa sababu alikuwa ni mpiganaji. Ndugu zangu wapendwa, siwezi kusema salamu hizi wafikie mmoja mmoja. Nitafikisha salamu hizi kwa wanamkoa wa Iringa, Dar es Salaam na Kenya kwa ujumla. Madaktari pamoja na serikali ya Kenya wametupa heshima kubwa sana. Mheshimiwa Kindole amekuwa ni shahidi.
Amekuwa ni shahidi. Niliwaambia nitabeba jukumu lolote lile la gharama kuanzia serikali.
Niliwaambia nitabeba serikali mpaka mazishi atakapofikia leo, kwa sababu kijana huyu ni kijana wetu sisi. Ndugu zangu wana familia, sisi tuendelee kuungana kwa sababu tukuta tulitafakari limetokea. Kampuni ina muundo wa aina tatu. Muundo wa kwanza una mkurugenzi, muundo wa tatu na timu ya operation, workshop pamoja na tracking. Hawa wanatoa salamu za pole pamoja na wafanyakazi wa madereva, wanasema wako pamoja na familia hii. Familia hii tutaendelea kuilinda, tutashirikiana kama ilivyo. Isiwe mwisho kupotea kwa huyu kijana wetu, isiwe mwisho wa upendo, sababu sisi wote ni watu wa kupita na ni watu wa kufa. Nimeacha shughuli zangu kuja leo hii ili nishiriki mimi, kwa sababu najua kesho na mimi ni mfu kama alivyokufa huyu. Tusiangalie thamani ya mali, tuangalie utu. Pesa na vitu vingine vyote vya kupita. Hakuna pesa ya majini wala mashetani, ni kufanya kazi kwa kumtegemea Mungu. Asanteni sana ndugu zanguni, poleni kwa msiba huu, ninalia kwa uchungu. Asante.
Safari ya kwenda mbinguni,
Tunayo safari, tunayo safari ya kwenda mbinguni.
tunayo safari ya kwenda mbinguni.
Tunayo safari, tunayo safari ya kwenda.
Kwa kuwa muda umetutupa mkono, bado niendelee kusema familia ya kina Kindole na familia Mlawa pia wana mwingiliano wa kiukoo. Hivyo baada ya kutoka hapa, ningeomba tukutane pale nyumbani kama inawezekana, wale viongozi ambao wanahusika na familia, ili walau tujadili kwa muda mfupi, sababu na mimi nataka kuelekea kwenye majukumu yangu. Nimeondoka ghafla usiku wa saa 6 Dar es Salaam, na kesho nahitajika nifike saa 1 ofisini kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Kwa upendo wa dhati nasema tuko pamoja. Wanawangama mmetupokea vizuri, Wanairinga mmetupokea vizuri. Mimi kama mwanakilolo niliyezaliwa familia duni, nimejisikia mwenye faraja, ni kama mmenivisha nguo. Nilijisikia kwa uchungu sana wakati natoka safari yangu, tangu siku nimepata ajali. Nimewaza sana, siku mbili zimepita sikuweza kula, nilikuwa nawaza. Sikuwaza kwa ajili ya fedha, niliwaza kwa ajili ya uhai wa binadamu, kwa sababu sisi wote ni wapita njia. Lakini najua tumetengeneza historia kubwa na kumbukumbu kubwa. Ndugu zangu wana Iringa na hasa Waluhota, huyu mzee Bruno amekuwa ni rafiki yangu kipenzi wa muda mrefu ambaye tunawasiliana katika mambo mengi. Ndicho kimefanya mimi kumsaidia huyu mtoto ajira. Nilijua ni mtoto kama mtoto wetu, na kiunganishi ambaye aliniunganishia alikuwa ni Saidi Kiponza. Yeye ni rafiki yangu mpendwa ambaye amekuwa akiwaombea watu wengi kazi, na najua Wanairinga ni watu waelevu, watu waadilifu, wenye upendo. Msisite kunitumia kama mtoto wenu, mnishauri. Kwenye nafasi ya majukumu yangu huwa sipendi kuwaongoza watu, huwa nahitaji niongozwe na watu. Ninapoongozwa na watu nafanya mazuri zaidi. Kwa hiyo niipe pole sana familia hii, na pengine niseme tumeona tuna watoto wetu wale wadogo, sababu ya kukaa kikao kama wanasoma, tuone tutawezeshaje watoto kupata elimu, kwa sababu wameachwa na baba yao. Si kazi rahisi kwa haya tunayofanya, lakini Mungu anajua nini kinafanyika. Kuzika kwa huyu ndugu yetu, kijana wetu, isitufanye sisi kugawanyika, tuungane pamoja. Changamoto zipo kwenye maisha, zipo na zipo kwa ajili ya wanadamu. Tulie, tushirikiane. John Galt ni kampuni yenu, mimi ni kijana wenu. Tusiangalie kipato, tuangalie utu. Asanteni.
Mmoja wa wananchi waliofika katika mazishi hayo amesema amefarijika kumwona mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye ndiye bosi wa marehemu Augustino akiungana nao kwenye mazishi, ambapo amesema sio kawaida jambo hilo kutokea, kwani wameshuhudia madereva wengi wanafariki lakini mabosi wao huwa hawafiki kwenye mazishi, wanaishia kutuma salamu za pole tu.
Lakini mkurugenzi, kwa kuacha kazi zako kuja kushiriki msiba wa mfanyakazi wako, kuja kuiona familia, Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie sana. Huu ni upendo ambao sio wa kawaida, ambao huwa tunaona kwa matajiri wengi. Tunaamini kwa kufanya hivyo una roho wa Mungu.
Maana mimi alipotoa ile taarifa nimeshangaa kwamba kwa Iringa tu amewachukua madereva 200 vijana wetu. Huyu kwa kweli, mnapoenda msikitini mkamuombee, tunapoenda kanisani tumuombee. Mwenzetu ana nia njema ya Wanairinga. Hili lililotokea ni bahati mbaya. Kwenye kazi kuna bahati nzuri na bahati mbaya, yote tunatakiwa tuyapokee. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wote kwa kushiriki katika msiba huu, na tuombe tushirikiane sisi kama chama. Kwa niaba ya chama tutakuwa pamoja na nyinyi. Kama kuna jambo lolote ambalo mnaona ni stahiki sisi kama chama tusaidiane katika kulia msiba huu, sisi tuko tayari, tuwaahidi ushirikiano. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Hebu tulie kwa amani huu msiba, tulie kwa amani kubwa kwamba hili lililotokea Mungu ameruhusu litokee kwa namna ambavyo limetokea.
Marehemu Augustino Bruno Kindole mwenye umri wa miaka 28 aliyefariki katika ajali ameacha mke na watoto wadogo wawili.
Kwa majina naitwa Lilian Ibrahim Kidati, natokea wilaya ya Kilolo. Ni mtu ambaye anashughulika sana na jamii, lakini pia nimshukuru hata kwa hili lililotokea leo. Tumpata msiba wa kijana wetu amefia Kenya, ameweza kutuletea mwili mpaka Iringa, tumezika, hatimaye saa hizi tunaondoka. Na nipende kusema ni mtu mzuri, ni mtu anayefikika, ni mtu anayejali watu. Panapohitaji ushauri tunaweza kushauriana. Kikubwa tumuombee Mungu amsaidie huko mbele, Mungu aendelee kumtetea, Mungu afanye jambo, siku nyingine tuweze kumuona sehemu fulani tukafurahi.
Kwa majina naitwa Moshi Titus Kivamba, jina maarufu naitwa Moshi Majungu. Kwa kweli mimi kama mwakilishi wa Aidan Mlawa, mdau wa maendeleo ya wilaya ya Kilolo na kwa mkoa wa Iringa kwa ujumla, namshukuru sana kwa jinsi ya ushiriki wao kwenye matatizo mengi ya wilaya nzima ya Kilolo. Na leo hii tuko hapa Iringa mjini, tulikuwa tunamsindikiza mfanyakazi alikuwa anaendesha gari la John Galt kampuni ya mkurugenzi Aidan Mlawa aliyepata ajali siku ya Jumapili mjini Nairobi, Kenya. Kwa bahati mbaya tumempoteza kijana mzuri, lakini sisi tulimpenda na Mungu akampenda zaidi. Kwa kweli Aidan Mlawa amefanya mambo makubwa sana. Amesafirisha mwili, amefanya taratibu zote kutoka Kenya mpaka kuleta mpaka Tanzania na kamleta hapa Iringa, na ameshiriki shughuli zote za mazishi na mambo yote kashughulikia vizuri. Kwa kweli Mungu ambariki sana Aidan Mlawa kwa moyo wa kujitoa. Kabla hatujafika hapa, kwanza tulikuwa sehemu moja inaitwa Malizini Ilula, kata ya Ilula, na hapo kulikuwa kuna msiba, lakini Aidan Mlawa alikwenda kushiriki msiba ulioko Malizini, na kwa kweli amefanya kama alivyozoea kusaidia changamoto mbalimbali. Baada ya hapo tukaja huko Iringa kumsindikiza kijana huyu ambaye mtoto wa Kindole, lakini Mungu ambariki sana Aidan Mlawa Kwa mambo yote anayofanya. Kwa kweli Aidan Mlawa ana moyo wa kipekee sana. Siwezi kuzungumza mengi. Amekuwa akijitoa pale anaposikia shida mbalimbali. Na mimi kama mwakilishi wake najisikia raha sana anapokuwa na Aidan Mlawa, kwa sababu pale anapopata changamoto zozote zile za watu mahitaji mbalimbali, nikimpa tu taarifa Aidan Mlawa sio mgumu kujitoa kimasomaso. Kwa kweli anatoa, anaweza kusaidia watu wa aina mbalimbali kwenye furaha, kwenye shida, changamoto nyingi. Kimwambia kuna matatizo, kuna uhitaji wa ujenzi, madarasa yamezuliwa na mvua, Aidan Mlawa anachangia, anatuma mwakilishi wake, tunapeleka bati, tunafanya mambo yote na mambo yanaendelea. Kwa kweli hata mimi kama mwakilishi wa Aidan Mlawa najisikia amani sana. Naamini Aidan Mlawa ameletwa na Mungu kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Kwa kweli Mungu amuongezee pale panapopungua. Aidan Mlawa ni mtu wa pekee kabisa. Najisikia amani sana napokuwa nakaa na mwakilishi Aidan Mlawa. Asante, asante sana. Mungu ambariki Aidan Mlawa kwa mambo anayofanya. Asante.